Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo.
Namna pekee ya kufaidika na jambo ni kulielewa vizuri. Usipolielewa unaweza usione maana yake. Jambo la kwanza, shukrani inathaminisha kilichotolewa. Shukrani ni tukio linalothaminisha kitu kilichotolewa. Kama mtu hashukuru, hushusha thamani ya kilichofanyika au kilichotolewa. Kwa hiyo kama umefanyiwa jambo, umejibiwa kitu, umepewa kitu, alafu hujashukuru, hata kama kile kitu ni kikubwa kiasi gani, thamani yake umekishusha. Unapofanyiwa kitu, shukuru. Kama hujashukuru, automatically thamani ya kile kitu inashuka, hata kama kiwe kikubwa cha namna gani. Na sasa hapo kuna madhara yatatokea. Ukimpa mtu kitu asishukuru, unahisi kile kitu hakijamsaidia. Unapompa mtu kitu alafu mtu huyo asishukuru, thamani ya kile ulichompa haipo, na wewe unahisi kwamba oh, labda nitafute kingine, kile hakijamfaa. Si sawa? Umechukua vizuri kiatu chako, umekipiga kiwe vizuri, umemwona mtu hana kiatu, alafu ukaondoka na kile kiatu, unaenda unampa mtu ambaye ulihakikisha kwamba ana uhitaji na kile kitu, alafu unampa kile kiatu, alafu akichukua anachukua namna hii, anachukua namna hii, alafu anaondoka. Unatamani mwambie, hebu nirudishie, nirudishie. Kumbe anakipenda, ni cha thamani, lakini ameshusha thamani kwa sababu hajashukuru. Jambo la pili, tendo la kushukuru ni tendo linalofungua mlango wa hitaji la pili. Shukrani ni mlango wa pili wa hitaji. Unaposhukuru ukipewa kitu, atoae anatamani kuendelea kukupa. Kama ushukuru, atoae hakupi tena. Kwa shukrani ni maombi pasipo kuomba, na kwa nature ya mwanadamu hafurahii kuombwa. Hata Mungu anapenda wanaoshukuru zaidi ya waombaji. Kwa kifupi, huwa anataka afanye kabla ya kuambiwa, maana nature ya Mungu haifurahii kuombwa, bali inafurahia kushukuriwa. Mungu hatukuzwi na maombi, anatukuzwa na shukrani na sifa. Unanielewa mtumishi wa Mungu?
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Kwa hiyo leo tumekuja hapa kuthaminisha kambi la Easter Conference. Wakati ule lilikuwa halina thamani, lakini tendo hili la leo, mafunuo haya ya leo yanalivalue ile tendo, ili mwakani tuwe na maajabu katika conference inayokuja.
Amen.
Tabia ya Mungu ambayo ndiyo tabia ya mwanadamu haifurahii sana kuombwa. Na ndio maana wakati mwingine akasema hata kabla ya kuomba mimi Mungu ninajibu, maana hapendi sana kuombwa, ila anapenda.
Anapenda kusifiwa, anapenda kushukuriwa. Sema katika jina la Yesu Kristo, leo nataka nimshukuru Bwana. Sema leo nataka nimshukuru Yesu. Leo nataka nimuinue Bwana kwa yale aliyoyafanya kwenye maisha yangu. Natambua kabisa ya kwamba tuna uhitaji kila wakati, kila saa na kila mara. Natambua kabisa. Natambua tunataka mengi, lakini kumbe Mungu anaweza akatupa bila kuomba jinsi tunavyomshukuru. Unaweza usimuombe rafiki yako kitu, lakini the way ulivyomshukuru anatamani aendelee kukupa. Shukrani ni mlango wa pili wa kupokea. Shukrani ni maombi pasipo kuomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukimpa mtu kitu, namna atakavyokushukuru unatamani uendelee kumpa, maana unapenda kushukuriwa. Na ndivyo Mungu wetu alivyo, kwamba mtu akishukuru anasikia furaha. Nikupe andiko, Luka 17 mstari wa 17.
Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu
Neno linasema Yesu akajibu akanena,
akanena, hawakutakaswa wote 10?
hawakutakaswa, hawakuponywa, hawakutendewa wote 10. Mgeukie mwenzako mwambie tulikuwa 700. Sema tulikuwa 700 kule. Hawakutendewa, hawakujazwa Roho Mtakatifu, hawakufundishwa, wana kambi 700. Huyu ni Yesu Mungu. Mungu anauliza tena, anamuuliza huyu mmoja ambaye 10 wametendewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Huyu ni Yesu. Hafurahishwi na alichokijibu, lakini anatamani wale wote 10 waliotakaswa katika ukoma, wale walisikiliza ukoma Kiyahudi, weacha ni watu ambao walikuwa wanakaa kuelekea Yeriko, wametupwa, wameachwa, wamechanganywa na Wasamaria, watu wasiofaa, watu wanaobaguliwa. Mkoma hali chakula na Myahudi, ameachwa. Watu wanamwona najis, asiyefaa. Yesu anaona 10, anasema nataka leo wakubalike nao katikati jamii ya Kiyahudi. Wote kwa idadi yao akawaponya. Anapowaponya akawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wanaenda, mmoja anatambua kwamba nilikuwa najisi, nilikuwa sichangamani, nilikuwa mtu wa ajabu. Mmoja anadhamiria, anasema mimi narudi, natambua nilivyotengwa, natambua nilivyobaguliwa, natambua nilivyokuwa nataabika, mimi narudi kushukuru. Wale 9 wanaona ni kawaida. Wanapoona ni kawaida, yeye anapokuja kwa Yesu, Yesu akimtazama anasema ina maana wale 9 hawakuona thamani au ule muujiza kwa ulikuwa mdogo. Ana cha kwanza anauliza wale kenda wako wapi? Mgeukie mwenzako mwambie wale 700 wako wapi? Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana yake ni nini andiko hili? Maana yake andiko hili ni kwamba ningetamani sana nisikie shukrani zao katika vinywa vyao. Ningetamani sana, ila haijatokea. Alisikitika Yesu. Nataka nikusaidie mwanangu. Shukrani itakufanya uishi maisha unayoyataka popote utakapokuwa. Shukrani itakufanya usiwe ombaomba. Utapewa bila kuomba. Sawa. Utapewa bila kuomba. Jifunze kusema asante. Jifunze kusema asante. Jifunze kurudi kwa Mungu kumwambia asante. Kwa sababu nimesema shukrani inapandisha thamani ya kitu kilichotolewa. Hakuna raha kwa msaidiaji au mjibuji Kugundua alichokupa kimekufaa, kimekusaidia.
Amen.
Hakuna raha kama hiyo. Lakini ni dhihaka kwa mtoaji kama alichokupa hakikufai. Ni dhihaka kwa mtoaji. Kufaa au kutokufaa ni namna utakavyoshukuru. Kumbuka, shukrani hupandisha thamani ya kilichotolewa. Hata kama ni kidogo vipi, hata kama kiko chini vipi, lakini utakaposhukuru kitapanda thamani, na kikipanda thamani kitakufaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakitapingwa na mashetani, hakitaharibika. Kisicho na thamani kinaharibiwa kirahisi. Umepewa simu, hujashukuru, itaharibika, itapotea. Umepewa fedha, zitatumika vibaya. Lakini the way utakavyomshukuru Mungu, thamani ya kile kitu Mungu ataona namna ambavyo umemthamini. Na unapomthamini, kikionekana cha thamani, kitazingirwa na majeshi ya malaika, kitalindwa.
Amen.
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 Nasema kitalindwa. Kwa jifunze kumshukuru Mungu katika maisha yako.
Amen.
Unapomshukuru Mungu utaona vitu vyako vitadumu. Wale kenda, malizia lile andiko, wako wapi?
Yesu anaendelea kusema, wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu tukufu ila mgeni huyu?
Je? Ila mgeni huyu.
19. Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Akamwambia yule, glory to him.
Amen.
9 walipokea tu uponyaji.
Yes.
Huyu aliyeshukuru akapewa na wokovu.
Yeah. Wow.
Sikiliza vizuri. Kushukuru kunakupa cha pili.
Amen.
Kutokushukuru unabakia na kile kile, hata kile kitaondoka. Baganta. Nyosha mkono wako, sema Bwana unisamehe.
Bwana unisamehe.
Umefanya mengi katika maisha yangu, lakini nimeshindwa kukushukuru, ila leo nitakushukuru wewe.
Fanya mengi katika maisha. Nitakushukuru wewe.
Nitaliinua jina lako.
Nitaliinua jina lako
Bwana Yesu atusaidie sana. 10 walikuwa wakoma, wakapotea, wakakimbia, mmoja akarudi. Yesu anapoangalia value, thamani ya kile alichomfanyia, anasema huyu amekithamini, na ili nimpate tena nimfanyie lingine. Lingine anamwambia chukua hitaji ambalo hukuliomba, tangu leo umeokoka. Waefeso 5 mstari wa 20.
na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo.
Paulo anawaasa Waefeso kwamba jamani, tendo la kushukuru lisiwe la leo tu, liwe la siku zote. Tendo la kushukuru. Paulo anasema tendo la kumshukuru Mungu liwe la kila wakati, kila saa, kila dakika na kila sekunde. Liwe la kumshukuru Mungu, kwa sababu tunayofanyiwa ni mengi zaidi ya tunayohitaji. Jambo la tatu, kitendo cha kumshukuru Mungu hudhihirisha, huonyesha, hufunua tendo la unyenyekevu kwa apokeaye. Mtu mnyenyekevu ni mtu mwenye kibali. Mtu asiye na unyenyekevu anapoteza kibali chake. Unyenyekevu ni kibali, unakubalika. The humble person ni lazima akubalike, lakini mtu ambaye si mnyenyekevu hana kibali. Kumshukuru Mungu kunafunua, kunadhihirisha, kunaashiria unyenyekevu. Mtu anapokufanyia kitu ukamshukuru, unaonyesha unyenyekevu, hata kama ni kidogo.
Ile asante, asante, unaonyesha unyenyekevu. Usiposhukuru unaonekana ni mtu la ajabu ajabu lisiyestahili kuwa partnership na mtoaji. Maandiko yanasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio, jina la Bwana libarikiwe sana, maana atawakweza kwa wakati tusipofanya nini? Zimia. Unaponyenyekea, ule mkono wa Bwana hodari unakuwa automatically juu yako. Kama kuna mateso, kuna maadui, kuna shida, Mungu anaona, yule Bwana ni mnyenyekevu mbele zangu, yule ni mnyenyekevu. Kwa nini? Namna alivyoshukuru, namna anavyoheshimu nayomfanyia, namna anavyopokea mambo, yule Bwana ni mnyenyekevu kwa ile shukrani yake. Lile mkono la Mungu hodari la kuwa juu yako namna hii. Kila anayetaka kukugusa anauona mkono wa Bwana juu yako. Kwa nini? Umenyenyekea kwa njia ya kushukuru. Nawapenda watu wanaoshukuru, ni wa thamani sana mbele za Mungu. Na nakutakia leo uwe na tabia hiyo ya kumshukuru Mungu. Wanaonyenyekea wanakwezwaga, wasionyenyekea wanashushwaga. Na hili haliendani na ulicho nacho. Ndio maana duniani wanyenyekevu hupataga zaidi ya watu wengine wote. Unaweza kumwangalia mtu ana ufahamu wa kawaida ila amekuwa tajiri sana. Siri namna anavyonyenyekea mbele za Mungu. Kwake socks aliyopewa na Mungu ni kitu kikubwa sana. Atalia na kugalagala, Bwana umenipa socks, ninashukuru, ninashukuru. Alafu mwingine pale, naye socks. Socks. Mungu atakapoona ile shukurani hataishia kwenye socks. Atakukweza, atakupa viatu. Atakapoona unyenyekevu katika viatu, hataishia kwenye viatu, atakukweza, atakupa suti. Utakapotoka kwenye suti ukishukuru, ataona huyu hapana, anastahili kingine kikubwa zaidi. Maana mnyenyekevu huinuliwa na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wajanja katika maisha ni wale wanaokimbilia kushukuru zaidi ya kuomba. Kwa nini? Kwa sababu wanaoshukuru wameomba bila kuomba. Wanaoshukuru wamenyenyekea. Kuna vitu vina lugha tofauti. Wewe unashukuru kumbe umeomba. Wewe unashukuru kumbe umenyenyekea. Kwani unanyenyekeaje? Unaweza ukapewa kakitu kadogo kaajabu ambako hakapaswi hata ushukuru, lakini kale kakitu wewe ukakathaminisha kwa kushukuru. Unapokathaminisha, aliyetoa anatamani akupe kikubwa zaidi ili uendelee kumshukuru Mungu. Sema katika jina la Yesu Kristo, Bwana niwekee roho hiyo ya kushukuru ili ninyenyekee. Ondoka kwa wale tisa, wote walikuwa wakoma, lakini walipofanyiwa, nisikilizeni watumishi wa Mungu, kabla halijafanyika ni la thamani, lakini likifanyika ni la kawaida. Hiyo ni saikolojia ya wanadamu. Lakini wewe kabla halijafanyika lisiwe la thamani, likifanyika liwe la thamani. Si tunasemaga Mungu ukinisaidia nikifaulu nitakutolea shukrani. Mungu unafaulu. Ukishafaulu kawaida kawaida. Nisikilize, mwambie Bwana, nikifaulu mtihani nitakushukuru kwa namna sio kawaida, lakini pale thamani yake iwe ndogo. Likifanyika unaliona ni kubwa zaidi ya uhitaji, ni kubwa zaidi ya awali. Ukiliweka hapo, Mungu atakuwa anaangalia wanafunzi wote, anasema nina mtu mmoja, yeye huwa kabla ya kutendewa thamani ya lile jambo ni dogo, lakini likishatendewa yeye analikuza thamani yake. Ukiwa hapo utakuwa tofauti katika hiyo shule na hicho chuo utakachosoma, na Mungu atakufanya kuwa tofauti sana. Utakuwa wa kwanza na wa kwanza na wa kwanza kwenye kila jambo, na mkono wa Bwana utatembea katika maisha yako. Sema amen. Nasema sema amen. Wangapi mngetamani Bwana aweke roho ya shukrani ndani yako zaidi ya roho ya kuombaomba? Sema kwa jina la Yesu, Nakataa roho ya kuombaomba, nataka roho ya shukurani. Sema nakataa roho ya kuombaomba, nataka roho ya shukurani. Maana Bwana anatafuta watu kama hao wenye roho ya shukurani katika maisha yao. Nisikilize mwanangu, ukimshukuru Mungu katika maisha yako hata kama unaumwa. Ngoja nikupe my story. Mwaka 93, 94 niko chuoni. Naimba kwaya kwenye kanisa moja la vijana huko Usukumani. Kuna kwaya ya vijana na kwaya kubwa. Kwaya kubwa wanaimba wana walimu. Kwaya ya vijana tunaimba sisi, hakuna walimu. Pakatoka kama ushindani hivi. Kwaya yetu ikawa inafanya vizuri mpaka missionary anaichukulia gari inaenda kuimba maeneo maeneo, ikaonekana kwamba ile kwaya anayeipa kiburi ni mimi, nilikuwa mwalimu wa ile kwaya. Kwa tukaanza kuchukiwa. Sasa mwalimu ambaye anaimba kwaya kubwa akanipa adhabu ya kunisingizia ya kuchimba kisiki forest, nikichimbue kitoke, likisiki likubwa. Wakati ananipa adhabu hiyo, niko kwenye maombi ya kufunga lisala 38, sijala chakula wala kunywa, natakiwa nichimbe kisiki, la sivyo nifukuzwe shuleni. Nikaenda forest, nikaanza kuchimba kisiki kwa adhabu ya kuonewa. Nikachimba kisiki. Katikati ya kile kisiki nikaona nakufa. Kitu kikashika tumboni, nikashikwa na kizunguzungu, nikaanguka. Nikiwa pale chini bado ninafahamu, niko peke yangu Usukumani Shinyanga, peke yangu. Pori lile halina mtu. Anasema nitakuja saa 10 nione kisiki kimetoka. Nimeanguka, niko pale chini. Shetani ananiambia sasa unakufa, okay, unakufa, unakufa. Naona kweli nataka kufa. Nikatulia pale chini. Ghafla nikaingiwa na hekima hii na maarifa haya. Nikasema siku moja nitasimama mahali niwaeleze watu utukufu mkubwa wa Bwana alionitendea wakati nimeonewa na kusingiziwa. Nichimbe kisiki kwa kosa ambalo sijalifanya. Nitawaambia watu Yesu aliniponya nilipodondoka bila dawa na daktari yoyote. Yesu aliniponya. Wakati nawaza vile, upepo ukanipiga, lile teso likaondoka, nikajawa na nguvu, nikashika shoka, nikachimba kisiki ndani ya dakika 15 kikatoka. Nikaondoka, nikaenda shuleni, nikamwambia adhabu yako ulionipa nimeimaliza. Nani alinisaidia kuchimba kile kisiki? Roho ya shukurani. Nilipanga shukurani. Ingekuwa mimi leo, ingekuwa wewe leo au yule mwingine, angeweza kusema kwanza nimeonewa, nitaenda kwa mkuu wa shule, nitaenda kumshtaki, kwanza nalambika, Mungu umeniacha, niko kwenye maombi, badala unitetee unaacha nipewe adhabu. Mimi sikulalamika, nilisema one day somewhere nitashuhudia. Wakati napanga ushuhuda, Yesu akashughulika na mimi, nikatoa kile kisiki. Mwambie mwenzako, una mambo gani mazito katika maisha yako? Una mambo gani mazito? Ada tu imechelewa. Oh, wazazi wangu wananiaibisha, nafukuzwa fukuzwa. Msifu Mungu wakati ada imechelewa. Msifu Bwana, mshukuru Bwana wakati ada imechelewa. Unapomshukuru Mungu mambo yatabadilika. Jifunze kumshukuru Bwana hata kama umepata division ngapi, you just thank God. Mshukuru Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana unapomshukuru Bwana anaangalia hivi, huyu kweli amepata chini ya wastani, ananishukuru na yuko chini ya wastani. Mungu anapoangalia ile tabia anasema huyu yuko chini ya wastani, ananishukuru. Vipi je nikimpandisha kiwango? Vipi nikimpandisha kiwango? Kama yuko chini ananishukuru, kama amefeli ananishukuru. Sasa huyu ni wa namna gani? Ngoja nione testi. Kama kwenye kufeli ananishukuru, ngoja nione testi ya shukrani akiwa amefanikiwa. Mungu anakuvusha, unaenda mahali pengine.
Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na Mungu